Leo hii zaidi ya nchi 70 duniani ikiwemo Tanzania zinaadhimisha siku ya unywaji maziwa na tayari zishaanzisha mpango wa unywaji maziwa shuleni kwa watoto wao. Lengo ni kuhakikisha mtoto anapata lishe kamili na anakuwa na usikivu mzuri katika masomo yake. Aidha, mtoto analengwa kwa sababu ni kundi ambalo ni muhimu katika kujenga taifa lililo bora na anatarajiwa kurithisha vema vizazi vijavyo. Kauli mbiu yetu ya siku hii ya maziwa inasema, faulu mtihani kwa glasi moja ya maziwa kwa siku. Katika kipindi cha mwaka 2021-2022, vituo vya kukusanya maziwa 238 vilianzishwa kwenye maeneo yenye mfumo wa masoko unaounganisha viwanda vya usindikaji wa maziwa. Katika hali hiyo, usindikaji wa maziwa katika viwanda umeongezeka kutoka lita milioni 75.9 mwaka 2021 mpaka kufika milioni 77.6 mwaka 2021-22. Watoto oye! Ongezeko hilo limetokana na kuongezeka kwa uwekezaji hususan kupitia sekta binafsi, ujenzi wa viwanda vya kusindika maziwa. Katika mwaka 2021-22 viwanda 6 vya maziwa vimejengwa na kufanya idadi hadi sasa kufikia 105 vya maziwa hapa nchini ambavyo vinasindika jumla ya maziwa hayo ambayo tumeyataja. Ndugu zangu, hali ya uzalishaji wa maziwa pia katika mkoa wa Dodoma inaendelea kuimarishwa ili wanafunzi katika mkoa wa Dodoma waendelee kupata maziwa. Leo tumeambiwa shule chache zinapata, lakini tungetamani kama mkoa shule zote za mkoa wa Dodoma zipate maziwa. Uhamasishaji wa unywaji wa maziwa mkoani Dodoma, Bodi ya Maziwa kwa kushirikiana na wasindikaji wa maziwa wameendelea kutekeleza mpango wa uhamasishaji unywaji wa maziwa shuleni. Mpaka kufikia Juni 2023 imepangwa kufikia mikoa 10 hiyo bodi. Na nitoe rai kwa wakurugenzi wote wa halmashauri kushirikiana na Bodi ya Maziwa Tanzania katika kutekeleza mpango huu wa serikali ili kuendelea kuimarisha afya za watoto wetu. Ndugu wananchi, serikali itaendelea kujenga mazingira mazuri katika tasnia ya maziwa nchini kwa lengo la kuimarisha sekta binafsi, kuimarisha uzalishaji, ukusanyaji na usindikaji wa maziwa.
Moto wetu mwaka huu kwamba faulu mtihani kwa glasi moja ya maziwa kila siku. Tunapendekeza kwamba watoto wetu wanywe maziwa kila siku, kwani maziwa yana faida nyingi katika miili yetu. Hasa kwa watoto wetu maziwa yana faida nyingi zaidi, kwani yanawasaidia kukua vizuri, lakini yanawasaidia pia kukuza akili zao na kujenga uelewa wao wa hali ya juu sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeandaa siku hii sisi hapa Tanzania kuitikia wito wa shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo duniani, yani FAO, ambao waliona umuhimu wa pekee wa kuwa na siku hii tangu mwaka 2000. Ni kwa nini wamefanya hivi? Ni kwa sababu ya kuweka hamasa. Utagundua kwamba unywaji wa maziwa na matumizi ya bidhaa za maziwa kwa watu wengi duniani bado uko chini. Hasa Tanzania bado tuko chini sana, kwa kadri itakavyoendelea kusikia takwimu hapa, ulaji wa bidhaa za maziwa na unywaji wa maziwa kwa ujumla bado ni wa hali ya chini. Kwa hiyo siku hii iliandaliwa mahususi kabisa kwa lengo la kufanya uhamasishaji. Na sisi Tanzania tukubaki nyuma, mataifa mengi sana duniani yanafanya hivi. Kwa hiyo na sisi Tanzania tukajiunga na mataifa mengine kuhakikisha kwamba tunahamasisha, kujenga uelewa na kutoa elimu kwa kutumia njia mbalimbali kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapewa maziwa, lakini pia nasi watu wazima tunakunywa maziwa.
Yote kukushukuru sana kwa kukubali mwaliko wetu kama Bodi ya Maziwa kuungana na sisi katika maadhimisho haya ya kilele cha siku ya unywaji maziwa shuleni. Tunatambua una ratiba nyingi sana, kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kukubali mwaliko huu na kuungana pamoja na sisi. Karibu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya Bodi ya Maziwa niseme tu machache kwa kifupi sana kwamba tunafanya maadhimisho haya kwa kusudi moja kubwa La kuhamasisha unywaji wa maziwa. Tunafanya maadhimisho haya kwa kusudi kubwa la kuhamasisha unywaji wa maziwa. Wenzetu wa lishe wanaeleza faida nyingi sana kwa nini tunahitaji kuhakikisha kwamba watoto wetu na sisi kwa ujumla kama Watanzania tunakunywa maziwa. Lakini kuna kundi hili muhimu sana, kundi la watoto na hasa watoto walioko mashuleni. Kwa hiyo kupitia maadhimisho haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kuhamasisha Watanzania kwamba tunahitaji kutumia bidhaa za maziwa. Takwimu zinaonyesha kwamba uzalishaji wetu wa maziwa kwa kiasi kikubwa umeongezeka. Tanzania sasa hivi tunazalisha takribani lita bilioni 3.4,